Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Ninasema katika jina la Yesu. Anza kuwaza kimalaika malaika. Mahali unapoenda unaona ugumu, endelea kuwaza malaika wa Bwana yupo pamoja nami. Yale mawazo ya kijingajinga, ukipanda tu pikipiki unawaza ajali, unawaza nini? Sio Mungu huyo. Ni kwa sababu umejaa habari za giza, umejaa ajali. Kwamba yeye naweza nikapata ajali. Naweza, kwa nini usiseme nitafika salama? Kwa nini usijiambie nitafanya hivi? Yaani wewe ukipanda tu gari cha kwanza unawaza ajali. Wengi hapa ndio mnapowaza, ndio mawazo yenu yamewajaa hayo. Unawaza ajali, unawaza hiki kinaweza kukukuta. Hapana. Ichaje tunaona bado. Hapana. Mungu anataka ujae habari zake, ujae wema na fadhili za Mungu, kwamba pamoja na hapa ninapopita bado Mungu atanipigania. Ajali haitakuwa upande wangu. Na ndio maana anakupa maandiko ya kujameza waweze kuyaishi. Maandiko yanasema, tauni haitakuwa imani mwako wala mabaya hayatakujia. Ina maana wewe unapoenda unatakiwa unakiri neno la Mungu. Mabaya hayatanijia wala tauni haitanipiga. Mabaya hayataingia wala ajali haitanipiga. Kwa maana Bwana yupo pamoja nami. Amesema atanishika kwa mkono wake wa haki wa kuume. Amini mambo mema, achana na mambo ya ajali na kuwaza mabaya katika jina la Yesu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Muda mwingine ulipowaza mabaya ndio vikajidhihirisha. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Naeleweka watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka tutembee katika hali hiyo. Malaika wa Mungu wako tayari kuhudumia watu, ila ufahamu wa watu ndio umefunga. Kuna wachache ndio wanaohudumiwa. Unaweza ukajiuliza, nawezaje kwenda siku 7 mlimani kavu bila kunywa wala kula na nikarudi ni mzima, wakati madaktari wanasema mwanaume akikaa siku ngapi? 3 4. 3 4 anakufa. Kwa nini nafanya hivyo? Ina maana naelewa kwamba system ya Mungu pamoja na hivi ataagiza nitahudumiwa kwa namna ya kiungu. Sasa ukishaenda na hali ya hofu kujaa habari za giza, unajaa habari za madaktari, huwezi kufunga. Umejaa habari za watu, ukifunga vidonda vya tumbo huwezi kufunga.